Leo hii nashindwa hata kusema, sio kwa sababu sina maneno, bali kwa sababu ulimi wangu umebeba siri nzito sana za maisha, siri za kuishi kwa makosa, kujitambua ukiwa umechelewa, na ukweli unaoumiza ambao watu wengi hawataki kabisa kuujua. Na kama unasikia sauti hii, kuna uwezekano mkubwa huu ujumbe unakuhusu wewe, kwa sababu kile nitakachosema hapa hakifundishwi shuleni, hakizungumzwi vijiweni, na wengi wakikielewa hujilaumu kimya kimya. Na sasa twende nikakufunulie ukweli uliopo nyuma ya pazia, na ukijiona hata pointi moja tu inafanana na maisha yako, usicheke, usipuuze, badilika haraka. Na kabla haujaendelea, subscribe, like, comment maoni yako, kwa sababu pointi ya mwisho itaamua kama utaendelea kuishi kama ulivyo au utaanza maisha mapya kabisa. Kitu cha kwanza ni hupiganii ndoto zako, unapigania kukubalika. Ndio maana maisha yako hayasongi, kwa sababu unaishi maisha yasiyo ya kwako. Jambo la pili, ukiona kila ushauri unakuudhi na uhisi unakufaa, hiyo ni ishara moja, hujijui. Unaishi kujaribu kila kitu, lakini huna kitu special kinachokutambulisha wewe. Kitu cha tatu, unaishi zaidi kwenye kumbukumbu kuliko kwenye uamuzi. Ndiyo maana maisha yako yamesimama. Jambo la nne, na huu ndio ukweli mzito zaidi watu wengi, na huu ndio ukweli mzito zaidi, watu wengi wana malengo lakini hawatembei ndani ya malengo, wanatembea nje ya malengo yao. Ndio maana maisha yao hayana tofauti na miaka iliyopita. Kitu cha tano, wengi wanajua ukweli lakini bado wanachagua kupuuza. Kuujua ukweli hakubadilishi maisha, kufuata ndio kuna kubadilisha. Kitu cha sita, hakuna anayekuja kukuokoa. Siku utakapoelewa hili, ndipo nguvu yako halisi inaanza. Kitu cha saba, bado una muda wa kubadilika, lakini muda haukusubiri. Kila siku unaoahirisha ni nafasi unayojinyang'anya mwenyewe katika maisha yako. Kitu cha nane, ukijiona unajaribu kufaa kwa wengine badala ya kufuata moyo wako, ndio maana unaishi maisha ya watu wengine, sio yako. Kitu cha tisa, ukijiona unakataa kuachana na kile kinachokurudisha nyuma, iwe katika mahusiano, kiuchumi au kimalengo, hapo unaamua kutoishi maisha yako, unajikandamiza mwenyewe. Kitu cha 10, na huu ndio ukweli wa kutisha zaidi, tatizo kubwa kwenye maisha yako si watu, si pesa, si mazingira, ni wewe, kwa sababu unajua unachotakiwa kufanya lakini bado hujafanya. Na huo ndio ukweli kuhusu wewe. Usisahau kusubscribe, like na kucomment maoni yako ili usipitwe na video zetu za siri na ukweli wa maisha. Hii video haikuja kukubembeleza, ilikuja kukuamsha.